Yeah, welcome back again to DNTV. Wakenya, mambo imechemka. 2027 is around the corner and politics in Kenya is getting more and more interesting, my people. So today, Ruto's aide, that is Farouk Kibet, ameweza kuambia Waluhya that eti Edwin Sifuna akiattend marally huko kwao, my people, ni nini, wasiweze kuchangia Edwin Sifuna kwa sababu ati Edwin Sifuna anaenda pale Nairobi anaanza kukula hizo pesa ati na hadi sasa kumalizia, my people. Hebu kwanza utazame hii video before you continue, au sio? Yeah.
Kama huyu mama anaandika watoto yake wapate kazi, alafu watoto yake wanakuja kuomba pesa nyumbani waende naye Nairobi, na hiyo pesa mnachanga wanakula na malaya huko Nairobi. Sasa nyinyi watu hapa yani sasa surely nyinyi watu ya Malava mnafaa kuletewa ama mchukuliwe? Na wameweka hapa kijana mwingine mlifukuza anaitwa Lazaro mwenye vitina. Kazi yake ni vitina. Asubuhi anatusi wa mama, anatusi wa ashindwe ama asishindwe. Ati walikuja hapa last week ati kusema honya asifike Malava. Leo nilisema nitawacha kazi nifike Malava, nionane na hawa mundu kwa mundu. Hawa wako wapi sasa? Mimi ni mtu ya maendeleo. Mimi nikikuja hapa Malava naleteanga watu kitu ya kukula. Nilete ama nisilete? Hey. Alafu tena wanaweka wazazi wetu kwa jua hapa kwa stage na makelele mingi. Sasa mimi nilikuwa naongojea wamalize mkutano, bandu bachengo bulai. Ai, bandu bakauka. Wale watu bado wanatunyang'anya pesa. Wacha niwaulize watu ya Malava, mnatuma watoto kuwaletea pesa ama mnatuma watoto wakuja wachukue pesa nyumbani? Huyo ni mtu anaomba uongozi, anataka kuteremusha maisha ya watu. Jameni, fikirieni, Kenya ni kubwa. Anaomba watu ya Malava hapa, saa ngapi atafika North Eastern? Na watu ya North Eastern kwanza watamuuliza wewe ni nani? Na wakati unazunguka kwa village yako, chunga sana. Kuna viti mbili unaomba. Iko kiti ukiomba ni ya nyumbani, na kuna kiti ukiomba ni ya taifa. Kiti ya rais sio mchezo. Unaweza danganya jamii yako kwa lugha yako, lakini reality ikifika, wewe hapo ndipo utajua unaelekeza jamii mahali ambapo haifai.
And so Wakenya, mi nashindangwa kwani hawa watu wanaudhikaje raia wakichangia Edwin Sifuna? You know, this government tuliambiwa tu vizuri na Rigathi Gachagua that wameiba ya kutosha in order 2027 waweze kuja kubrainwash Wakenya, na pesa wanapatia Wakenya pesa, mwende mtuvotie nini nini nini, chakula, magas kama vile walifanya pale Ol Kalou, my people. Kama unakumbuka vizuri pale Ol Kalou waliweza kwenda wakapatiana pesa, Rigathi Gachagua aliweza kusema that ni a lot of billions zimeweza kutumika, my people, in just a Ol Kalou by election. Unajua Ol Kalou, my people, ni ka small constituency, si ati country yote, my people. Je, 2027 kama ni Ol Kalou anaspend hiyo pesa yote, so ni kumaanisha in 2027 Mr. Excellency William Samoei Ruto amejipanga, kuja kumwaga pesa, kubrainwash Wakenya nini nini, kila mtu ni thao thao, hakuna nini, my people. Lakini mazee 2027 let's be wise na tukienda kuvote tujue nani ambaye tunamchagua, my people, kwa sababu this time ni kubaya kawa Kenya. This ni first term ya Mr. Excellency William Samoei Ruto na tunaona vile ma abductions ziko hadi wa leo, my people, abduction bado zinaendelea silently, lakini haziletangi pale kwa ma TV station, my people. The other day tuliweza kusikia Rigathi Gachagua akiclaim that kuna a businessman from pale hivyo ni Mlolongo aliweza kuwa abducted na DIG Langat, my people. Kwa sababu gani? Na DIG Langat kwa sababu ati yo walikuwa wanabishana na shamba yake ni nini, my people, akaweza kuwa abducted, my people, kutoka mwezi wa 7 na tuko mwezi wa 8, my people, na hajawahi patikana. Huyo mtu ako uhai? The same, DIG Langat mwenye aliweza kuwa involved in the case of Albert Ojwang. Kumbuka mwalimu Albert Ojwang, my people, alikuwa blogger pale hivyo X ni nini, akaweza kupost vitu na ambazo Wakenya wajui alipost nini, kwa sababu hiyo simu iliweza kuchukuliwa na hiyo tweet ikaweza kudeletiwa, my people, kwa sababu after ameweza kupatikana, sahii account ya Albert hatujuangi ilienda wapi, yani it does not exist, my people. And so kama kawaida hakuna action, hakuna hatua ishachukuliwa. The other day tuliweza kusikia ma CCTV ndizo ziliweza kuretrieviwa eti yo Albert Ojwang aliweza kutumiwa watu nini nini, na kama unakumbuka vizuri that day after Albert Ojwang ameweza kujigongesha kwa kichwa, my people, hao watu waliweza kukuja kusema eti yo Albert Ojwang ameweza kujigongesha kwa ukuta, eti sijui amefanya nini, my people. Tukashindwaje Albert Ojwang anaweza toka Homa Bay akuja hadi pale Nairobi Central Police Station, my people, kujigongesha ati kichwa, kuja hadi kujimalizia pale Nairobi Central, my people. Na kama unakumbuka vizuri kulikuwa na phone call conversation, my people, akiuliza beshte yake ama pale kwa police station, pale kwa cell kuna kuanga safe ama hakukuangi safe, kwa sababu yeye alikuwa anaogopa, my people, na so ni kama yani alikuwa anaambiwa tu na Mungu manzee, pale hivyo kwa cell hakuko safe ni nini, alafu mnasema bado ati yo two term, ati yo tufanye nini, two term ni nini, and the same guy mwenye anakuja pale hivyo kusema anataka kuchange the constitution. Kama unakumbuka vizuri jana wenye waliweza kuwatch hizo ma news, my people, aliweza kusema that ati yo anaweza penda the constitution of Kenya, the 2010 constitution iweze kuchenjiwa ipelekwe vile ati the state hawatakuwa wana consult any citizen, my people. In short, hakutakuwa na public participation, my people. Na huyo mtu ndo mnasema eti yo twende two term, eti yo tufanye nini, ati amefanya maendeleo. Kwanza mi nasikianga mtu akisema ati yo His Excellency amefanya maendeleo, so tumchague two term. Wa Kenya, unaweza compare maendeleo na the lives of the innocent youths ambao waliweza kupigwa marisasi, my people, na bado wanaendelea kupigwa marisasi, my people, na bado abduction cases zinaendelea, my people. Kama unakumbuka vizuri the Kware massacre ambayo iliweza kupatikana, kuliweza kusemekana eti yo kuna another guy alikuwa anaitwa Jumaisi Collins Jumaisi, ati ni yeye alikuwa anafanya hizo mavitu zote, ati alikuwa anafanya nini nini, my people. Alafu after ameweza kuwa arrested, my people, kama unakumbuka vizuri mazee, the Kware massacre, mabodies ziliweza kupatikana huko hivyo, the Gen Z, yani watu wadogo wadogo, my youth, my people. Alafu after amekamatwa, after ameenda pale ati police station pale Giligili, my people, baadaye baadaye polisi wakakuja kusema ati Collins Jumaisi ameweza kupotea, hajulikani, ati wameweza kupotea na 13 other inmates, my people, na kuko na the witness walikuwa wanasema Collins Jumaisi aliweza kufunguliwa gate vizuri na wakaweza kutoroka, my people. Lakini Wakenya mko tu hapo mnasema tuta, after umepatiwa thao unasema tuta, umepatiwa 500 unasema tuta, na unaona vile tunaongozwa na hii serikali, my people. Please let's open our eyes, my people, kwa sababu mazee tukijikosea tumchague tena 2027, hiyo term ya mwisho, my people, sisi kuisha, sisi kuisha. Mashamba amegrab zote, kila kitu amefanya, my people. Hata heri tuteseke kwa mikono ya mtu mwingine kuliko Mr. Excellency William Samoei Ruto. Tumeona vile Wakalenjins wanaweza ongoza, kwa sababu kama unakumbuka vizuri Moi alikuwa hivyo, na huyu ni Ruto ako hivyo, my people. So hapo tusiwahi jipeleka tena, acha ikuwe tu ya mara ya kwanza na ya mwisho. 2027, do the necessary. Subscribe, hit the notification button, like this video, and also leave opinion under the comment section below. Tupatane next time.